Taarifa kutoka huko nchini DRC Congo inasema kwamba waasi waua watu watano wakiwemo watoto wanne. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari zaidi inasema kwamba watu watano wameuawa wakiwemo watoto wanne wa familia moja ambao walichomwa moto hadi kufa na watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo ambao pia waliteka nyara watu wengine kadhaa katika shambulio mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Aidha, shambulio hilo ambalo linaaminika limefanywa na waasi wa Alliance Democratic Forces yani ADF limetokea siku mbili mara baada ya kufanyika shambulio kama hilo katika mkoa wa jirani na kusababisha vifo vya watu 13. Kumekuwa na hali ya sintofahamu na kukosekana kwa utulivu na amani katika nchi ya kidemokrasia ya watu wa Kongo kwa miezi kadhaa sasa, baada ya vikosi vingi vya uasi katika nchi hiyo kuanza kufanya mashambulizi maeneo mbalimbali ya nchi hiyo na kusababisha wananchi kukosa amani na utulivu wa maisha yao. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako unaitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.